Semaji, namna ambavyo mechi imetamatika, mnaingia kwa mara ya kwanza hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Kwenu ninyi kama klabu, imekuwa mechi ya namna gani kwanza kiujumla, lakini furaha yenu iko kiasi gani?
Sisi kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa haya hatua hii ya mafanikio ambayo tumeipiga kwenye taasisi yetu. Njoo na wewe una kitu Elini wewe. Unaweza ukafika mbali.
Tutafika mbali.
Tunashukuru sana kama nilivyokuambia, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua hii ya mafanikio ambayo taasisi yetu ya Young Africans imeipiga kwenye michuano ya kimataifa. Ni hatua kubwa kwa sababu ilikuwa muda mrefu sana Young Africans haijacheza kwenye hatua ya robo finali. Lakini sio tu hatua ya robo finali. Wote mnakumbuka kwa miaka hivi karibuni Young Africans ilikuwa haina matokeo mazuri kwenye uwanja wa nyumbani. Lakini msimu huu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa kuonyesha ile mipango ambayo yuko nayo rais wetu Engineer Hersi Said, viwanja vya nyumbani tumechukua alama zote 9. Lakini sio alama 9. Tumefunga magoli 3 mchezo wa kwanza, mawili, mangapi hayo? 5, na leo mawili, magoli 7, tumeconcede goli 1 tu. Kwa hii ni achievement kubwa na nadiriki kusema pengine hiki ndio kikosi cha dhahabu cha Young Africans katika misimu ya hivi karibuni. Kikosi ambacho kimetupeleka robo finali Afrika, kikosi ambacho kimetupeleka hatua hiyo kwa heshima kubwa ya kuheshimisha pia uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo naamini kabisa mashabiki na wanachama Young Africans wamefurahi sana kwa ushindi huu wa leo na kwa hatua ambayo tumeipiga. Lakini kile ambacho nilikishuhudia wakati tunafanya hamasa yetu pale Manzese, mashabiki wanachama Yanga walimwambia rais wa klabu hii Engineer Hersi Said, tunaitaka nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Kwa hiyo sisi leo tumesherehekea, lakini haya sio malengo yetu ambayo tuko nayo msimu huu. Sijui kama mmenielewa. Tumefurahia hatua ambayo tumepiga, tumekwenda robo fainali, lakini haya sio malengo yetu msimu huu. Malengo yetu msimu huu kama alivyoahidi President Engineer Hersi Said ni kuhakikisha tunafanya vizuri na tunakuwa timu ya kwanza Tanzania kuleta ubingwa wa Afrika hapa kwenye ardhi hii. Kwa hii ni hatua ya kwanza kuelekea kwenye ndoto hiyo kubwa ambayo tuko nayo. Inshallah tutakwenda Kongo na ninakwenda kumuomba rais wa klabu hii atukabidhi gari la Young Africans. Waandishi wajua wengine hamjawahi kufika Kongo hapa. Wote waandishi wote tutawatia kwenye gari mule, tuanze safari twende mkaone Kongo. Hii Yanga itawasaidia na nyie passport zenu zigongwe mihuri. Sawa bwana Msaba? Kwa mara ya kwanza Yanga itawasaidia na nyie passport zenu zifanyaje? Zigongwe mihuri boda. Wote mmevuka mmeenda Kongo kusherehekea hatua ambayo Young Africans imepiga kwenye michuano hii ya Afrika.
ALLY Kamwe sikupata matokeo dhidi ya US Monastir. Kwanza mmeweka rekodi ya kuwafunga, maana wametoka huko walipotoka wakicheza michezo yao ya ndani na nje wakipata ushindi, lakini pia mnaongoza kundi.
Naam.
ALLY Kamwe, una lipi la kuzungumza?
Mazembe vipi?
Wamefungwa na Bamako.
Kafa. Bwana Mungu alitutaka sisi tufanikiwe. Mazembe kafa.
Kafa.
Changamoto ya hali ya hewa. Kuna joto kali kwelikweli pale Bamako. Joto ni kali. Yaani wachezaji wakiwa wanacheza kwenye uwanja ule wanakuwa na uzito fulani kwa sababu wanapata changamoto kwenye kupumua pia. Kwa mimi sikushangaa Monastir alipokwenda kusawazisha bao dakika za jioni, sikushangaa Yanga. Tena sisi katika kundi hili pia tuna mafanikio. Yaani tulifunga bao ya kusawazisha wao dakika za mwisho. Sijashangaa pia hata Vone Mazembe pia naye kafa. Kilichotokea kwenye ule mchezo ni changamoto kubwa ya hali ya hewa na imesumbua timu zote tatu ambazo zimekwenda pale. Kwa hiyo ndugu yangu Irene, swali lako lilikuwa tunaongoza kundi pia.
Mnaongoza kundi lakini pia mmevunja
Monastir tuliwaambia wanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumalizana na sisi. Michuano hii ya Afrika sisi msimu huu aliyetufunga alikuwa ni Al Hilal Omdurman. Na alitufunga goli moja akatoa Champions League. Monastir akatufunga mbili. Ilikuwa hatujawahi kufunga goli mbili sisi michuano hii ya Afrika msimu huu. Kwa hiyo tukamwambia Monastir, hizi mbili ni za nyumbani kwenu. Utakuja Benjamin Mkapa, wananchi watajaa na mtamalizana. Na inshallah leo wote mmeona tumemalizana nao vizuri kabisa. Najua hawatudai, hatuwadai. Tunakwenda kwenye hatua robo finali. Mungu akijalia kheri, pengine wao wajitahidi, tujitahidi, tutakutana kwenye hatua za mbele huko.
Ali, unaweza kusema ni mswaswa wako.
Yes, hichi kisasi kilikuwa haki toka siku ya kwanza tumezindua hamasa ya mchezo huu. Tulidhamiria kwa dhati kabisa kulipa kisasi chetu kwa Monastir na tumekilipa namna ambavyo inastahili. Tumekilipa wakati ambako mvua imenyesha. Hii ni rehma. Na Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehma, alishusha mvua leo kwa ajili ya kuklia mikosi yote ambayo ilikuwa Benjamin Mkapa. Unanielewa? Rehma, mvua ikashuka leo kusafisha, kuondoa nuski, kuondoa kuna mikosi mingi ilikuwepo Benjamin Mkapa.
Mkosi gani? Mkosi gani?
Mwenyezi Mungu akasema hapana, hawa wananchi Wanakwenda kuiwakilisha nchi, wana nia njema, hawataki kucheza kwenye mikosi hii. Vigagula vingi vilikuwa viko hapa ndugu zanguni. Rehema ya mvua ikashuka leo, mvua ikapiga, mikosi ikaondoka, boli ikapigwa. Young Africans wamecheza pasi za PlayStation kwenye mvua. Nyie muogopi ndugu zanguni. Lomalisa katembea na mvua kwenye madimbwi, katembea na mpira akapiga cross. Hamuogopi. Leta swali lingine shehe.
Tuje kwa Kennedy Musonda. Ametoka kupewa tuzo juzi.
Musonda nimewaambia, Musonda ana kitu na atafika mbali.
Utafika mbali.
Musonda ana kitu na atafika mbali. Sisi tulimchukua Kennedy Musonda kwa sababu kubwa moja tu, kuboresha kikosi chetu kwenye michuano ya kimataifa. Hiyo ilikuwa dhamira kubwa ambayo iko nayo Engineer Hersi Said. Na mkumbuke Musonda tumemtoa akiwa top scorer wa ligi ya Zambia, akiwa mfungaji bora wa Power Dynamos. Tumemchukua pale. Tulikuwa tunajua kabisa tukimuongeza Musonda kwenye timu yetu, tume add quality ambayo itakuja kutusaidia wakati fulani kwenye kiwanja. Leo kamba moja tena bonge la bao. Ile diving header ukirudi nyuma, labda kina Didier Drogba ndo alikuwa anapiga zile. Amekuja kwa assist pia goli la pili. Kwa hiyo mechi ya leo Musonda quality yake imeprove jicho la benchi la ufundi na scouting nzuri ambayo inafanywa na viongozi wetu kwenye kuongeza wachezaji kwenye squad yetu. Ni usajili mzuri, usajili wa kimataifa ambao unadeliver kwenye hatua kubwa na michezo muhimu ya kimataifa kama hii.
Salamu gani unawatumia timu nyingine ambazo mnakutana nazo huko katika hatua inayofuata ya robo finali? Kwa sababu juzi ilikuwa pale Manzese katika hamasa zenu mkawa mnaimba Waarabu wanatetema. Huko kwingine mnakwenda.
Hatua hii bado haijakamilika. Kwa hiyo hatujui nani atakuja huko mbele. Hatujui nani ataongoza kundi na nani atakuwa wa pili. Ila sisi kwa squad yetu, ndugu yangu Irene, hatuihofii timu yoyote ile kwenye kombe la shirikisho. Sana sana sisi nafikiri ndio tunahofiwa huko. Wote ni mashuhuda, wakati wanashuka airport Monastir, kocha wao alikuwa na wasiwasi na Young Africans ikicheza nyumbani. Wote ni mashuhuda. Kwa hiyo sisi ujumbe wetu, hakuna timu Afrika kwenye kombe la shirikisho tunaihofia. Sisi Young Africans sasa hivi ndio tunahofiwa na timu zilizobakia huko. Sijui ASEC, sijui Rivers, sijui FAR Rabat, sijui Pyramids, wote hao sasa hivi ndio wanakaa wanawaza hawa Yanga wanataka kufanya nini kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo sisi tuko tayari, yoyote atakayekuja robo finali, yoyote, ima kwa shari, ima
Waarabu ni kama mmewazoea hivi, mmefunga Club Africain leo hapa mnampiga US Monastir. Siri ni gani? Maana kuna watu pia wanaenda kucheza na Waarabu.
Nani anacheza Mwarabu?
Kuna mtu anaenda ugenini na Mwarabu Morocco kule.
Sisi Young Africans tumewaambia malengo ambayo tulikuwa nao kwenye hili kundi ni kuliongoza hili kundi, na alhamdulillah mpaka sasa hivi tuko juu pale. Maana yake ni kwamba kwenye hili kundi angewekwa Mwarabu kutoka Tunisia, Mwarabu kutoka Pemba, Mwarabu kutoka Saudi Arabia, yoyote angekaa hapo kwenye kundi tungemtandika. Na leo tumeonyesha kwenye mvua namna gani inastahili timu ya Tanzania kucheza kumfunga Mwarabu. Tumeonyesha, si ndio? Tumeonyesha kwenye mvua namna gani timu ya Tanzania itakuwa icheze imfunge Mwarabu. Kwa hiyo kama kuna somo, huyu sio shehe kumbe. Bwana ana kitu. Huyu naye ana kitu huyu. Wewe utafika mbali huyu.
Atafika mbali.
Amenishtua. Nungunika kimya kimya basi shehe mimi. Safi sana. Kwa hiyo bwana tumefundisha kama unataka kujifunza ajifunze kwa alichokiona leo. Kama unataka kumfunga Mwarabu, download CD ya leo, kaa nayo, jifungie nayo, chukua peni na karatasi, soma. Soma pasi za Lomalisa, za Bangala, za Ucho, soma. Soma cross za kina Morocco, soma vichwa vya kina Musonda. Unaweza pia ukasoma usiwe nao watu. Kwa sababu kama diving header inapigwa hapa, mtu anapiga hapa kama kondoo. Unaweza mkacheza siku tatu msipate goli na Mwarabu, nakwambia. Siku hizi tatu usimfunge Mwarabu. Mpaka kama huna striker mwenye quality ya Musonda, hauwezi kumfunga Mwarabu.
Juzi katika moja ya media ulizungumza na msemaji wa timu fulani na ukazungumza naye na mkasema matokeo yenu ya Jumamosi na Jumapili mtakutana nao Jumatatu.
Tulikubaliana mimi na ndugu yangu Ahmed Ali tuwe na Jumatatu ya masimango.
Sasa Jumatatu imekaje? Maana wamefunga 7.
Jumatatu wao wameshinda, sisi tumeshinda, tumekwenda robo finali. Na mpaka sisi tuna pointi 10 kwenye kundi letu. Ili jambo mliweke vizuri. Tuna pointi 10 kwenye kundi letu. Kwa hiyo Jumatatu imekuwa furaha ya Tanzania. Hakuna masimango. Ila nawahakikishia kubwa jinga la nchi itapatikana tu. Huko tunapoenda kubwa jinga la nchi itapatikana. Kwenda subira, tunakwenda robo finali. Sisi tumefurahi wote weekend, tunakwenda robo finali. Tutakutana na uwanja huu hapa hapa. Tutamjua kubwa jinga la nchi. Atajulikana tu inshallah.
Kivipi?
Ambaye ataidhalilisha nchi.
Mbona mmeshinda wote?
Ndio nasemaje, Jumatatu ya kesho ni Jumatatu ya furaha kwa Tanzania.
Na mama amefurahi.
Wamefuzu, sisi tumefuzu. Nchi imefurahi, rais wetu amefurahi. Tumetoka hapa tunakwenda hatua inayofuatia. Unajua hata familia kuna darasa la kwanza mwanao anaweza akawa anaongoza. Unaelewa? Akafika darasa la 4 ukashangaa ameanza kuwa watatu.
Akafika darasa la 7 akashangaa kafaulu second selection.
Kaga.
Ujue form 4 hiyo ngoma muandalie tu biashara afanye.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tunakwenda hatua robo finali. Tunakwenda hatua atajulikana kubwa jinga la nchi ni nani. Atakaye kwenda kuitia fedha ya nchi hii robo finali atajulikana. Tusemeni inshallah.
jana watu walipewa mapumziko. Wewe msemaji la wananchi leo unawapa wadau wako nini ama mashabiki na wanachama wa Yanga?
Nimetoka kuwaambia hapa, sisi hii ni hatua kwenye malengo makubwa ambayo tuko nayo. Tuna kila sababu ya kusherehekea, lakini hatuna sababu ya kubweteka. Hatuwezi kubweteka sisi kwenda hatua wakati malengo makubwa ambayo tuko nayo sio haya. Kwa mashabiki wa Young Africans ulivyowaona hapo wamesherehekea, tumepiga hatua kuelekea malengo yetu makubwa. Kwa hiyo kesho wananchi, twendeni tukaendelee kuitumikia nchi yetu, tufanye kazi, tunajiandaa kwenye hatua kubwa. Sisi tutasherehekea hapa na tutaomba likizo wiki nzima, sio siku, wiki nzima, tukitua na ubingwa wa Afrika pale airport. Wiki nzima tutapumzika wananchi.
Shukrani sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.